Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.
Oh yes, welcome back. Everybody knows kitu ambacho kinaendelea kwa hapa nyumbani Tanzania. Of course ni moja kati ya msiba ambao umelikumba taifa, lakini pia tasnia ya habari kwa ujumla. Naweza kusema hivyo, ni msiba wa Dr. Reginald Mengi ambao umetokea siku ya juzi. Sawa, lakini watu wengi sana ambao wameweza kutoa salamu za rambirambi, lakini pia kutoa pole kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki ni wengi sana, watu maarufu, lakini pia wanasiasa na watu tofauti tofauti ambao wameguswa kwa namna moja ama nyingine. Sasa back to the point, Zari the Boss Lady, Zarina Hassan ni moja kati ya masuperstar ambao tunafahamu anaishi Afrika ya Kusini SA, ambako ndo anakoishi kwa sasa hivi, lakini pia ni moja kati ya superstar ambaye alishawahi kuwa kwenye mahusiano na Diamond Platnumz, everybody knows. Yuko Bongo na alikuja kwa sababu ya kazi zake ama kwa sababu ya issue zake binafsi, na of course ni kwa sababu ya ambassador ama issue ya uambassador ambao amekula Zari the Boss Lady, kwa maana amekula shavu kutoka kwa kampuni moja ambayo iko hapa nyumbani nchini Tanzania. Kwa hiyo ililazimika yeye kuja Bongo kwa ajili ya kuja kumalizana na hizo issue ambazo zilikuwa za kwake binafsi, nazungumzia personal. Lakini baada ya kuja Bongo ndo amekutana na msiba ama amekutana na kitu ambacho kimetokea kwa hapa nyumbani, ni msiba wa Dr. Reginald Mengi kama ambavyo nimekwambia, na ameungana na Watanzania na amesema kwamba hajapenda kuja tu kwa ajili ya hizo issue zake then aondoke, ila ameona ni vizuri pia kwenda kwenye msiba angalau kwenda kutoa pole, kwa sababu amesema kwamba anamfahamu Jackie sasa, lakini pia alikuwa akimfahamu Reginald Mengi, though amesema hakuwahi kukutana naye face to face, lakini ni moja kati ya mtu ambaye alikuwa akimfahamu kwa vizuri. Lakini pia amesema kwamba kwa sababu Watanzania wamekuwa na love na yeye, kwa maana love na Zari the Boss Lady, kwa hiyo akaona ni vizuri pia. Amesema hivi ana feel the same pain kama ambavyo Watanzania wameumia, pia ameona na yeye aweze kuungana nao kwa muda huu ambao alikuwa amekuja. Kwa hiyo ameungana na Watanzania kwa ujumla kwa hiki ambacho kinaendelea. Lakini pia amemzungumzia Mengi ambaye kwa anasema yeye binafsi hakuwahi kukutana na Mengi, lakini anaamini kwamba Mengi alikuwa ni moja kati ya mtu ambaye alikuwa ni mpambanaji sana, na amesema alikuwa ni moja kati ya watu ambao alikuwa ni real hustler kwa maana hiyo ambayo Zari ameweza kuizungumza. Lakini pia amesema ametoa ushauri kwa watu wote na Watanzania kwa ujumla. Amesema even though utakuwa labda una utajiri ama utakuwa una mali, lakini unatakiwa kuweza kupambana sana. Usiache kupambana labda kwa sababu tayari una pesa nyingi ama una maisha mazuri. Kwa hiyo unatakiwa endelee kuhustle na kupambana zaidi kwa ajili ya kuweza kutengeneza zaidi na zaidi. Hayo yalikuwa ni maneno ya Zari the Boss Lady baada ya kufika msibani, kama ambavyo unaona sasa hivi kupitia kwenye mitandao mbalimbali. Moja kati ya issue ambayo pia imeingia kwenye trend ama imekuwa inazungumziwa kwa dakika hizi ama kwa muda huu toka kipindi ambacho Zari the Boss Lady ameingia hapa nyumbani nchini Tanzania. Hivyo ndivyo ambavyo Zari amevizungumza na ndivyo ambavyo vinaendelea kwa sasa hivi. Kumbuka kwamba amekuja nchini Tanzania kwa ajili ya issue zake binafsi na amemalizana na issue zake, akaona ni vizuri pia aweze kupitia hata kuweza kutoa salamu za pole kwa ndugu jamaa pamoja na marafiki kwenye msiba wa Reginald Mengi. Baki na sisi ili uwe mtu wa kwanza kabisa kuweza kufahamu taarifa hizi na information hizi kila siku na kila wakati. Jiunge na sisi kwa kubonyeza subscribe, then baada ya hapo basi popote pale ambapo utakuwepo taarifa hizi zitakuwa zinakufikia on time. The boy in the business. Mimi ni Johnny Martin, Certified Hustler aka Real Boy Ever. Baadaye.
Ili uwe wa kwanza kupata habari zinazotokea wakati wote, bonyeza neno subscribe chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea.